Ndio mwakilishi wetu kwenye hili jimbo.
Ndio.
Lakini katika wafanyabiashara ambao wana mateso makubwa ni wafanyabiashara wa samaki. Kwa sababu kila mbunge anayekuja kiki yake ya kwanza aidha madiwani ni biashara ya samaki, ya biashara ya samaki. Lakini tulitumia jitihada zetu tukafanya tunavyoweza, tukaenda kwa katibu mkuu. Tulipofika kwa katibu mkuu akatueleza maneno yafuatayo, ndio hayo unayetuona leo tuko hapa. Lakini yale maagizo kila tukifuatilia yanakuwa kigugumizi. Leo kesho tunakaa vikao, mara sijui tunaambiwa nini. Lakini akatuambia kwamba kuanzia leo pale mahala pasiendelee kujengwa, lakini hakuna taratibu yoyote, vibanda vinaendelea kujengwa. Hatima ya maisha yetu sisi hatuielewi. Kilimanjaro ni samaki, hamna kitu kingine. Unaona, watu wa mananasi hakuna. Kwa hiyo sisi tunachokuomba sisi bwana, palikuwa na magari hapa yanajaa, pote hapa yanajaa.
Kwanza, hili ni eneo la wazi, liliwekwa soko la muda kama mnakumbuka vizuri. Hapajawahi kubadilishwa hapa pakafanywa soko. Baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuja na wakina mama kumlilia, aliahidi kurudisha samaki hapa. Pamoja na ahadi hiyo, aliahidi pia kuhakikisha hapa panapauliwa na panajengwa vizuri. Amekwenda ametoa maelekezo mbele yangu kwa waziri wa TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI amemwagiza katibu mkuu lifanyike. Wakaja kwenye mchoro wakaonekana hapa bado hapajabadilisha matumizi. Hela ya serikali haiwezi kwenda kwenye eneo la wazi kujenga soko. Halmashauri wakaambiwa wabadilishe matumizi, na ndio kitu wanachokifanya sasa. Wameshamaliza kwenye vikao, inakwenda mpaka iende ardhi.